Jina langu naitwa Nicholas King Mwanalusi na hii ni Global TV. Leo katika utalii wa ndani tupo katika safu za milima ya Hululu. Kama ambavyo unaweza kuona kuna maporomoko ya mito ambayo yanaitwa maporomoko ya Hululu, na huku tumeletwa na TFS baada ya nane nane wamewachukua watu ambao walitembelea mabanda yao kuja kufanya utalii wa ndani katika misitu hii na katika maporomoko haya ambayo unaweza ukayaona. Na kuanzia sasa tutazungumza na baadhi ya watu ambao wamefanikiwa kutoboa, maana kuna zaidi ya kilomita 4 kutoka katika kempu hizi za TFS mpaka kuja kufikia hapa ambapo kuna maporomoko kama ambavyo unaweza kuona. Kiukweli kunavutia sana, na sisi kama Global Online TV na sisi tumetoboa kuja kuwa mashuhuda wa kuangalia namna ambavyo TFS wana vivutio vingi vya utalii yakiwepo na maporomoko haya. Tunaenda kuongea na baadhi ya wateja ambao walitembelea mabanda ya TFS ambao wamefika katika maporomoko haya, watuambie ni vitu gani ambavyo wao wamejifunza baada ya kufika huku.
Kwa majina naitwa Benson Benjamin Kafula, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha SUA, nachukua shahada ya awali ya misitu. Nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya utalii na pia kujifunza hasa masuala ya uoto wa asili unaopatikana katika hifadhi hii ya Uluguru.
Wewe umejifunza nini tangu ufike hapa?
Kuna uoto wa asili na kujifunza kwamba kutunza mazingira jambo zuri. Unaona? Kwa
Unawaambia nini watu wengine ambao hawakutembelea banda la TFS msimu huu wa nane nane?
watembelee siku za maonyesho za nane nane ili kwa ajili ya kujifunza na kupata fursa kama hizi.
Majina mimi naitwa Faiza, ni mzaliwa Morogoro hapa hapa. Lakini hii ni kama mara yangu ya tatu tuseme kufika hapa Bunduki. Ni culture yani ambayo wengi wa Tanzania tunajijengea hivyo, hatujatengenezwa kwamba tunatakiwa tufanye nini? Utalii especially hivyo, kwa hiyo utalii wa ndani. Tumezoea kwamba mtu lazima utalii utoke nje labda ya Tanzania au nje labda ya mkoa ndio unajua kwamba nimeenda kufanya utalii, lakini sio kwamba ile mtu umezaliwa hapa Morogoro unaweza kufanya utalii hapa hapa Morogoro. Hiyo ndo shida.
Naitwa Shaibu Rashid Ali, ni afisa muuguzi natoka hospitali ya mkoa wa Morogoro. Kuna dhana ambayo imejengeka kwamba utalii ni kwa ajili ya wazungu, lakini hizo ni dhana ambazo sio mzuri kwa Watanzania, kwa sababu haya mazingira tumepewa sisi Watanzania. Ina maana wazungu wana mazingira kama ya kwao na sisi tuna mazingira haya ambayo mzungu anakuja hapa kama ziada, lakini wenye nguvu wa kuifanya utalii wa ndani kwenye mazingira kama haya ni sisi wenyewe Watanzania.
Tumekutana na wenyeji wa maeneo haya ambayo wanatuambia kihistoria maeneo haya yakoje. Kwa majina unaitwa nani na utueleze kihistoria maeneo haya yakoje?
Mimi jina naitwa Nestor Ferdinand Kobero. Hapa bwana kuna stori nyingi sana. Pamoja na watalii pia, hata waganga wa kienyeji wanakujaga kuchukua dawa za kutibia wananchi ambao binadamu. Basi yote hapa Hululu wote hapa zinapatikana hapa hapa kwetu hapa hapa. Kwa hivyo hapa kuna watu wengi sana wanakuja hapa kutoka Ulaya, kutoka hapa hapa kwetu Tanzania, kutoka hata Uganda, Kenya, wanakuja hapa kwa kivutio hiki na wengine kuchukua dawa za asili kwenda kutibia binadamu kama sisi.
Kiasili kwenye maporomoko haya huwa kunafanyika matambiko au jambo lolote ambalo ni la kimila?
Kimila la tambiko halifanyiki kwa ajili huku kuna mazuio kwamba tunazuilika kufanyiwa uharibifu. Kwa hivyo wanachukua tu dawa na kwenda kutumia huko nje ya mji, sio huku. Huku hawafanyi shughuli za aina yoyote za nani, ila dawa wanachukua huko.
Kwa kihistoria, ukifuatilia historia za mababu, ni maajabu gani ambayo yalishawahi kuwepo katika maporomoko haya ya mto Hululu?
Watu walikuwa wanasema tu kwamba mababu zetu walikuwa wanakuja wanachukua mbuzi huko vijijini wanakuja kufanyia huku shughuli. Sasa baadaye kupevuka kwa watu wamesema haifanyiki huku kwa ajili haya maji yanatumika na watu wengi sana. Kwa hivyo huku kunatakiwa uchukue tu dawa, umeruhusiwa uchukue dawa na kutoka. Lakini mwanzoni walikuwa wanachukua mbuzi kuchinjia chinjia huku kuku na nini na kuonyesha moto. Sasa sasa hivi tumezuiliwa.
Ni dawa gani ambazo mara nyingi watu wanakuja kuchukua huko?
Kuna dawa za tumbo, za miguu kukauka kauka miguu, mikono kulegea legea, za nguvu za kiume ziko huku huku huku. Ila kuna mizizi yake inachimbwa chini, lakini kwa upande huu wa juu kwenye hii hapa maji, mporomoko wa maji kwa huku juu yake. Na huko ndo kuna mizizi ya kupandisha nguvu za kiume. Nguvu za kiume hazifanyi kazi. Kwa hivyo dawa zilikuwa zinapatikana sana hapa.
Katika kivutio hiki tunaendeleza utalii ikolojia, ambapo watu wanakuja kwa ajili ya kujifunza, kupumzika na kupata elimu ambayo inahusiana na masuala ya utalii. Leo hii tuko hapa Na wadau mbalimbali ambao walitembelea banda letu la Nane Nane katika maonyesho ya Nane Nane mwaka huu 2020, na katika moja ya kitu ambacho tunawavutia ni kwamba tumetoa ofa ya kuwaleta watalii wetu, watalii wa ndani katika eneo hili.
Kwa hiyo misitu ikitunzwa na ikawekwa ipasavyo, wananchi wahamasishwe waache kuharibu misitu. Faida ziko nyingi na ni kubwa sana kwa taifa zima la Tanzania, na si watu wachache tu wanaoingia ndani ya hifadhi na kuharibu kwa ajili ya faida yeye tu kujenga nyumba, yeye tu kuharibu chanzo cha maji kwa sababu yake binafsi, irrigation yake binafsi, lakini inaweza ikatumika kwa Watanzania wote.
Nimetokea Dar es Salaam, lakini niko hasa kikazi, niko katika utalii wa ndani vile vile, utalii ekolojia ambayo ni kule Vikindu Mkuranga. Lakini nimependa kuja kuangalia haya kwa sababu tuna vivutio vinatofautiana, na hivyo vivutio kila kingine kina maana zake na faida yake.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.